KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana mwanafamilia wa KASACO TV. Asante kwa ambaye umekwisha subscribe channel yetu. Asante kwa ambaye unazidi kushare na kutazama update zetu kila siku. Ni jambo la furaha sana, lakini usiishie kwako peke yako. Tazama na ndugu jamaa na marafiki, share kunogesha upendo na vitu kama hivyo. Ni ndani ya Extra Time, naitwa Raston 4G mzee baba. Nawaachia dakika 90 za uwanjani kabla na baada ya game, nione tupige story tukinukisha hapa kati, mambo yaendelee kama kawaida bwana. Mwanangu wa faida niko naye hapa, si mwingine, sauti ya Sena Maziwa,
Mzee wa kubandika na kubandua.
au sio? Ni mchambuzi wa michezo, lakini pia ni admin wa kundi wa makundi ambayo yapo kisheria kabisa ya mpira wa miguu, yani ambayo makundi yameruhusiwa, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa timu ya SD ambayo leo kaangukia kwenye mikono ya Regideso, tutalijadili baadaye. Karibu sana kwenye Extra Time. Naitwa Raston 4G. Top story leo ni kwamba zile dakika sio dakika, zile siku 48 za michezo hatua ya makundi kwenye ligi ya KASACO TV Cup zimetamatika. Kwa hiyo tunaanza wiki ya 49 mpaka 63. 63, 64. Wiki ya 63.
64.
Ngoja nione ni ya 64.
64.
Kwenye wiki ya 64, 48 zimetamatika na kila mtu amejua nani kaivisha, nani kaunguza, nani kaharibu, nani kaboresha. Tunaenda na hatua moja moja. Na timu 16 zimekata tiketi tayari ya kuingia kwenye hatua ya 16 bora.
6 bora.
Ngoja tuanze na hili. Nani alitarajia kama Muungano Saba safari angetinga hapa?
Kwa Nyarugusu yetu na jinsi tunavyomzoea sidhani, lakini ndo maajabu ya soka.
Hey, tena wa pili bwana kwenye kundi alama 7.
Mpaka wa pili kwenye kundi, kwenye kundi alikuwa anasimama na SD, Fizi, Muungano Saba yeye mwenyewe na Otro.
Yeah. Yes.
Afu angalie na Makabe.
Yeah.
Afu angalie Makabe, Otro wamebaki, Muungano Saba na Fizi Ra wamechukua nafasi.
Makabe amebaki. Huyo hapa. Wamechukua tena Fizira kaongoza kundi.
Kundi.
Ngumu sana.
Soka ya Nyarugusu, soka ya Nyarugusu.
Surprise ni nyingi.
Usitegemee kumuona Bilombe. Hivi nani alikuwa anafikiria Bilombe atamaliza nafasi ya tatu kwenye kundi?
Sio rahisi. Yaani unajua wakati draw inapangwa kufika tu kundi la sita lile la Bilombe, jamaa mmoja akasema hapa Alliance na Onze Rapid wanabaki hapa, anapanda Miracle na Bilombe. Akasema okay, tusubiri dakika 90 zitakwenda kuamua. Na Muungano Saba wameupdate, wamepata ushindi wa jasho. Unajua ni timu ambayo ilikuwa haitarajiwi, lakini ndio hivyo, imepiga hatua saizi, imeleta matumaini kwa mashabiki zake kwamba wanaweza kufanya chochote kwenye kipindi hiki cha ligi.
Ndio.
Yeah. Draw imepangwa, imepangika na Abetrwa atamvaa Hodari, R1 Sport, Manakali, Fizira Feba, KM Muungano Saba, Young Boys Bilombe kwa mara nyingine tena.
Ndio.
Do. Ile ilikuwa nusu finali, sasa hizi ni kwenye 16.
Itapigwa uwanja gani? Zona ya 14.
Zone ya 14. Yes. Kwanza kwenye viwanja vimebaki viwanja viwili tu unavyoona.
Ndio.
Viwanja vya Young Boys na zone ya 14, kwamba hivi ndio vimekuwa na vigezo au nini kimefanyika hapa? Au tusubiri mwenyekiti alitolea ufafanuzi.
Nafikiria mwenyekiti sijamuuliza sana kuhusiana na hili, lakini labda anaona uzito kwa kuwa uwanja wa L ya tatu kuna mapungufu kwa zile upande wa magoli.
Yeah.
Ya magoli. Sasa kuna goli moja ambayo haina stamina tena, so inaweza ikapigwa mpira kwa shuti na ikaondoka mazima.
Kwa shoot na ikaondoka.
Sasa ikaja kutuletea maafa. So unajua watu kwenye michezo wanakaa nyuma ya goli sana, kudondoka na dondokea kichwani mwa mtu afu inakuja kutuletea mambo sio mazuri.
Yeah. Ndoketa mtu inaleta madhara.
Nafikiria ni hilo. A ya tatu Mama Ale Stadium, sijajua mwenyekiti amefikiria nini, labda aliona apunguze viwanja kwa sababu ya ulinzi.
Yeah.
Hata hivyo.
Lakini pia tofauti na ulinzi, kuna siku moja natazama mechi ya Abetro na Save Sport. Kuna mpira ulienda kupasuka kule Kwenye fence ya hospitali. Inaonekana hii pia ni sababu nyingine ambayo ilisababisha kile kiwanja kipumzishwe. Watakapoboresha kwenye hiyo changamoto, nadhani ule uwanja mimi niliuelewa, pichi yake iko vizuri, haina changamoto nyingi sana. Yeah. Sema shida iko kule upande wa fence ambapo sijui wataitatua vipi ile changamoto.
Mimi labda katika mawazo yangu nilikuwa nafikiri kwa sababu tuna daraja tatu, labda mwenyekiti angeweka sawasawa viwanja viwili daraja la kwanza, viwanja viwili daraja la pili na la tatu, kamate hivyo, na zone ya 9 na yenyewe waangalie jinsi gani watawapangia pangia, kwa kuwa nimeangalia orodha yao hapa, daraja la kwanza, daraja la pili na la tatu, naona mpaka uwanja wa ile ya tatu inafanya kazi, uwanja wa A ya tatu, A ya tatu inafanya kazi,
Yeah. Labda huko ndo Yeah. Yes. Yeah. Inafanya kazi. Kwa hiyo viwanja vyote vinafanya kazi kwa daraja la pili na la tatu.
ndio kwa daraja la pili na la tatu. Kwa hiyo daraja la kwanza ndo naona vimepunguzwa kwa sababu ya ulinzi, na mi najua tu sababu kubwa itakuwa ni ulinzi.
Ulinzi.
Labda watu wameomba kwa sababu si unajua kituo A zone ya 14, kituo B zone ya 7.
Kitu ya 7. Yeah. Ni mawazo mazuri.
Nafikiria hivyo, ndio maana aliona isiwe tabu.
Na yes.
Tunaona hata kwa kupanga amepanga kwa siku mechi mbili tu.
Mechi mbili. Yeah, na mechi mbili ni mhakikishie mtazamaji wa Kasaco TV kwamba hakuna mechi ambayo itakupita kuanzia sasa hivi mpaka fainali. Utatazama mechi zote kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, mpaka wiki ya 64, 48 zimetamatika namna hii. Twende sawa na hili lingine. Mechi ambayo ilivutia sana hisia za mashabiki ni mechi ya Miracle na Bilombe. Hii mechi bana ni moja kati ya mechi ngumu ambazo tumeshuhudia kwenye mzunguko huu wa makundi, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo inakwenda kuamua nani anabaki, nani anaendelea, kwa sababu ukiangalia mechi ya Alliance huku wenyewe walitengeneza njia nzuri pale walipofaulu kumshinda Bilombe. Wakawa wamejitengenezea njia nzuri, walikuwa na pointi 4 na haikuwa rahisi sana kwa Onze Rapide kumaliza mechi akiwa amemfunga Alliance, haikuwa rahisi. Kwa hiyo ukiangalia hata trendi ya watu wengi sana walikuwa hapo zone ya 14.
Zone ya 14.
Ni kipi kimemfanya Miracle amefeli kupata ushindi kwenye mechi?
Miracle walianza kuwa na hofu mapema, na siku zote huwa wanasema upande wa washemeji wenyewe wakiandaa mechi na upande wetu huku huwa wanakuwa na hofu sana. Nashindwa kuelewa kwa nini, sababu kuna barua yao ilitrendi kabla ya mechi.
Yeah, kuna barua ilivuja, yes.
Kabla ya mechi. Sasa wewe ukianza kufanya hivyo na kwamba wewe hujiamini, unakuwa na mapungufu fulani, yani unakuja ndani yako unajua kwamba hapa sijaenda kushinda kwa sababu tayari hao jamaa wameshafika pale walikokuwa wanataka kufika.
Yeah.
Lakini kama wewe unaliona hilo na unasema mimi nitaenda nitamwadhibisha huyu jamaa mpaka nipambane tufike mwisho, nafikiri ile mechi wangepata ushindi.
Nitapambana. Yes.
Wangepata ushindi mzuri sana, na kwa kuwa walikuwa wanajipanga kila idara ndani ya uwanja walikuwa vizuri sana.
Yes. Yeah, ndani ya uwanja walikuwa vizuri.
Naona.
Ukiangalia zile dakika 45 za kipindi cha kwanza walikuwa vizuri, walikuwa vizuri. Kuna kijana anaitwa Atukuzwe pale.
Jamaa nimemfuatilia sana. Nafikiri nitaongea na viongozi wangu na wadhamini.
Yeah.
Kuna vijana watatu ambao inatakiwa tuwachukue ya kule Miracles.
Anunuli. Wanunulie. Ni hela yako tu. Saizi mpira saizi ni pesa yako tu.
Nimewafuatilia sana Tukuzwe, kuna Richard alikuwa anavalia namba 7, hata yule Mayele yule alileta nani ligi ilikuwa ya King Villa.
Yeah. Yes. Yeah, kuna Richard, kuna Mayele alikuwepo. Yeah. Alikuwepo Jamari pia. Alikuwepo Jamari. Ni yeah, walikuwa kimuundo ndani ya uwanja walikuwa wako vizuri, lakini kitu ambacho mimi nilianza kuona ni pale ambapo wamemaliza kipindi cha kwanza bila kuliona lango la mpinzani.
Jamari beki mahiri sana. Ndio hiyo nilisema off.
Hilo liliongeza ugumu kwenye mechi ya siku hiyo.
Ya. Naona kabisa hapo Miracles bwana, mimi nilisema kwa jinsi hao jamaa wamekutana na Bilombe mechi yao ya mwisho, lazima watajipanga kwa kila idara.
Yeah, Yes, na kweli
Na kuna mtu nilimwambia lighting ilikuwa ni ile kamati ambayo ilitoka sasa hivi ndio iko kwenye timu ya Odari, ndio bado iko Miracles, Bilombe angepoteza mchezo.
hodari. Yeah.
Sababu wale wajamaa walikuwa wameshazoea njia zetu zote tunazozipitaga huku kwetu.
Walikuwa wameshamfahamu Bilombe.
Hata timu yoyote, hata hii mechi yao na Abe Odare sio mechi nyepesi, watu tusichukulie eti kwa sababu ni Abe wataenda kucheza kwa urahisi sana kwa kumfunga Odare.
Yes.
Wajiandae ipasavyo.
Kitu ambacho nakiona mimi ni Bilombe walipona kwa sababu ni Bilombe.
Jina
Yeah, hicho kiliwasaidia sana kwa sababu bao lilipatikana dakika 75, kwamba zilikuwa ni dakika 15 tu za kulinda ushindi na mpira huo umekwisha.
ya
Lakini ndo kipindi ambacho Bilombe na wenyewe walishindwa kukata tamaa. Waliamka, walipambana kwa jasho na damu mpaka dakika 87 wakawa wamechomoa bao. Sasa bao ambalo limechomolewa bana likawa limezua gumzo sana kwenye mitandao kwamba ilikuwa ni bao la mkono, ilikuwa ni bao la sijui, mambo mengi yalizungumzwa. Sasa tunajua kulikuwa kaumbali sehemu niliyokuwa na lango la Miracle ilipokuwa, kwa sababu kichwa kilipigwa ni cha chini chini, size ya chini. Ya baada ya kupiga kona kulikuwa kosa kosa za hapa na pale, alafu ukafikia kwenye kichwa cha Blanco akawa yeah. Ukiangalia mabeki ni kama walikataa kucheza hivi. Ya
Waligandishwa, sio wenyewe, tusiwalaumu.
ukitazama mpira ulivyokuwa ni kama walikataa kucheza. Sasa bahati mbaya sana na wewe haukuwepo uwanjani siku hiyo, labda ungeweza kutuambia kwa uzoefu wako, lakini najua ulifuatilia mechi baadaye.
Nilifuatilia, sijamalizia, walikuja kunikatiza. Basi nilikuwa nataka nifuatilie, niangalie zaidi sana makosa ambayo yalikwenda kutokea upande wa Miracle.
Yeah. Yeah.
Yaani mimi niliona Miracles waliperform vizuri sana kuliko Bilombe.
Waliperform vizuri.
Na hii hali itakuja kuleta taharuki hata mbeleni kwa upande wa Bilombe.
Yeah.
Bilombe wasijiamini sana, waelewe kwanza kwamba timu yao haiko vizuri.
Na wanazidi kuongeza wapinzani kila kukicha. Saizi wamepata mpinzani wa tatu.
Miracles.
Yes.
Ya wanne, watatu, wanne.
Wanne hivi wana mpinzani wa nne.
D1, Alliance, AB3 na Miracles.
D1, Alliance, 3 na Miracle ameongezeka. Kwa hiyo wameongeza mpinzani wa nne.
Wanne ya.
Bado ni ngumu. Ukiangalia wanaenda kupambana tena na Young Boys hapo kwenye hatua ya mtoano. Vipi unaionaje Young Boys ya watoto wadogo na hii hapa ambayo tupo nayo ndani ya Kasaco TV?
Kwa bahati mbaya tu sijashuhudia mechi yoyote ile ya Young Boys kwa hii ligi ya Kasaco TV Cup, na nilikuwa na tamani niwaone, na mimi nafikiria nitawaona kwa sababu watacheza kabla ya timu yangu.
Yeah.
Hapa kwa Regideso sina mengi ya kusema kwa sababu Regideso bwana ana rekodi kwanza ya kutufunga, lakini nitaenda kuvunja hiyo rekodi siku ya Jumatano.
Yeah. Yes. Yeah, na ukumbuke kabisa umetutangazia kwamba FD ndo mabingwa.
Nimeshawahakikishia mashabiki mabingwa bila shida. Yaani ile nilitangaza toka zama
Yeah, na R1 na wao mechi ya mwisho kabisa na Chipukizi walikuwa na jezi yao wameandika tayari wao ni mabingwa mgongoni.
bingwa ya niliona.
Sasa kwa hiyo tuna mabingwa wawili sasa hivi.
Harawani apambane gisi anavyojua, lakini anajua akifika kwenye hanga zangu huwa atikisiki.
Mzuzu Swele anakusikia.
Huwa atikisiki. Anaelewa akili Matenga, Mzuzu Sule wanaelewa kwamba wakifika kwenye hanga zangu huwa watikisiki.
Mzuzu anakusikia.
Tuko hapa kwenye mchezo wa Young Boys na Bilombe.
Yeah, Young Boys.
Nafikiri itakuwa ni big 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 match.
Yeah, mechi nzito sana hii.
Yaani itakuwa ni big match, sio ya mchezo, sio kweli.
Yeah.
Yaani nafikiri watakuwa A ya tatu. Ulisema zone ya 14 ni A ya tatu.
Ni ya tatu.
Ya, nafikiri na uwanja ule gisi tunavyoujua
Uwanja wa nyumbani wa Young Boys.
utapokea mashabiki wengi.
Ki wengi, na ni mechi ambayo ni mechi ya jasho na damu.
Ni mechi ambayo itakuwa na nani? Naangalia Alliance na AFD Maendeleo zone ya 14 watatizama na mashabiki wao na baadhi ya wapenda mpira, lakini ya Young Boys na Bilombe, mchezo waliocheza nusu finale, watoto wadogo, mimi nilikuwa sipo mazingira yetu haya, nilitamani, lakini hili wewe ulishuhudia.
Yeah. Yes. Yeah. Mimi nilishuhudia kwa sababu kwa uzoefu nilionao ya tofauti na kupata matokeo, lakini ukitazama mechi za Young Boys na Bilombe kwanza una enjoy, unatazama mpira mzuri.
Sana.
Ya, matokeo yanakuja baadaye, lakini hapo unaona kabisa kwamba kuna game nzuri linachezeka.
Young Boys sasa hivi pamoja na kupata ushindi, kwanza amesua vya kutosha. Ya Young Boys ameyumba kwa kiasi fulani.
Tuangalie kwenye kundi yao kwanza.
Anaongoza najua
Aliongoza na pointi 9.
9 kwa sababu
Alifunga michezo yote
kuna zile pointi za kuna alama alipata hapo za
za Sharp Boys.
Sharp Boys ambaye hakutokea kwenye kikao cha taaluma.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ndo anaongoza, aliongoza kundi na pointi 7 lakini na pointi 9 sorry. Lakini ukiangalia kuna kutokuelewana uwanjani katikati. Ya, walikuwa strong sana kipindi waliongeza wale vijana kutoka D1.
Sawa.
Ilikuwa Young Boys ambayo inatisha kwa kweli kwamba kila mpinzani alikuwa hataki kukutana na Young Boys.
Ya moto eh?
Wakafanyiwa surprise na timu ya Bilombe siku ile kwenye mapenalty, ikaenda hivyo. Ila hii ya sasa sioni sema Bilombe na yenyewe wana changamoto nyingi ambazo wanarudia makosa yale yale.
Jamaa yetu tena alikuwa first 11.
Wanarudia. Amecheza dakika 58. Amecheza dakika 58.
Akamtoa.
Amecheza dakika 58. Mimi nilifika mechi ipo dakika 21. Nikafika.
Kawaida yako nakuelewa sana.
Dakika 20, kuanzia dakika 21 ile mpaka kipindi cha kwanza kinaisha. Eriti alikuwa anacheza kama namba 10. Alikuwa anacheza kama namba 10. Winga Blanco alikuwa winga wa kushoto, Rika winga wa kulia, Kabwe kama kawaida alikuwa mshambuliaji pale kati. Alipata mipira minne, mipira mitano. Ametoa pasi moja nzuri, mipira minne ameharibu, miwili imemharibikia mguuni. Na light kama Bilombe angepoteza ile mechi, kuna hatari saizi jamaa angekuwa kwenye matatizo pamoja na mwalimu. Kwa sababu alivyoingia Yohana, taswira ya game ikabadilika. Pamoja na kwamba kipindi hicho alichoingia Yohana ndo walifungwa bao, lakini Yohana ni mchezaji mzuri.
Siku zote namzungumzia.
Ya, Yohana ni mchezaji mzuri sana. Alivyoingia Bilombe ikacheza.
Ila kuna dhahabu mbili tatu hivi Bilombe amepata. Kuna Etolo, kuna Blanco na Mulumba.
Yes. Na Mulumba.
Dhahabu hizo sana.
Yeah.
Vijana wanapambana.
Yeah, ni vijana ambao wakiaminiwa, Bilombe ni timu ambao Etolo amefanya watu wamemsahau Crispin.
Kweli.
Yes, wamemsahau kabisa kwa sababu Crispin ameingia dakika ya 89. Ameingia dakika ya 85. Aliingia akapewa mpira wa kwanza akapiga off target, baadaye ndo akaja kutoa bao. No, aliingia baada ya bao kupatikana, najua. Aliingia baada ya bao kupatikana. Bao limepatikana dakika 87, na hapakuwa na madhara kwa nyuma. Ukiangalia walimrudisha Sadi tena.
Nasikia
Sadi alicheza lakini game ilikuwa ngumu. Sadi alichoka tofauti na nilivyomzoea.
wanamlazimisha sana, lakini ndio hivyo, umri tena
Sadi alichoka. Sadi ifike mahala Sadi aachwe apumzike kwa kweli.
Mimi nafikiria kwamba kwa haraka haraka kocha angemwamini Etolo kwa kumrudisha nyuma ili wacheze na Gabriel hapo katikati namba 4 namba 5 na Bwaja waikalie mbele yao pale kama namba 6 mkabaji.
Yeah. Nyuma ili Gabriel afu ya sema Bilombe kwa mabeki wana mabeki wengi.
Nani mwingine
Alex yuko pale. Yeye anacheza pembeni, Mulumba alikuwa Mulumba amecheza mpira mzuri sana.
anacheza pembeni?
Varane amecheza vizuri. Yaani kwa mabeki.
Yule kawaida yake,
Yeah, sasa kama Varane ataendelea awe beki wa kulia, Alex kwa sababu hatumii mguu wa kushoto atengenezwe awe namba 4 au acheze namba 5 Alex, ili Mulumba huko beki wa kushoto yupo vizuri. Hii inaweza kuwa ni muunganiko mzuri pale wa kumfanya Sadi apumzike, awe afanye kazi kwenye technical bench huko.
wasaidiane na mwalimu
Yeye wasaidiane na mwalimu.
ni vizuri kwa heshima yake, lakini kwa heshima ya Sadi, kwa sababu Sadi ameitumikia Bilombe toka tulivyoingia hapa toka 2009 alivyotua tu mpaka sasa hivi ni wa mtoto.
Yeye kwa heshima hiyo ni kumlindia heshima sasa. Ya 2009 mpaka dakika hii. Ye mwenyewe anasema, ye mwenyewe alianza kucheza daraja la kwanza mwaka 2001.
Nakumbuka hata kipindi hicho kule Lugufu alikuwa anacheza,
Yeah. Imagine watoto ambao wamezaliwa
ndio wao baadhi yao anacheza nao.
walikuwa ndo saizi anacheza nao. Ni Ni kitu ambacho kidogo walitakiwa wakitazame, wampumzishe, waangalie namna ya kuupdate team. Rika mchango wake haukuonekana.
Rika sasa hivi nafikiri Bilombe wakimtafutia namba 10 mchezeshaji mzuri tutaona makali yake.
Yeah.
Na hata hivyo kimawazo yangu sasa naona Rika awekezi sana nguvu tena mazingira yetu haya.
Yeah.
Rika anaanza kuwekeza nguvu sana kwenye mazingira ya nje kwa sababu ya kuangalia kupata ugali.
Yeah. Yeah, na tunajua familia saizi haipo hapa. Kwa hiyo hana muda mwingi wa kuwepo hapa.
Kwa hiyo so Bilombe wasikalie kukariri kariri fulani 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 fulani.
Wasimkariri. Yeah.
Nafikiri kalenda yetu iko wazi.
Yes, kalenda ipo wazi. Kwa hiyo unaona nani anavuka hapa, nani anaivisha, nani anaunguza hatua ya mtoano.
Acha kwanza nianze na mimi, tayari nimeshavuka SD Sport bila uoga, nimetangaza hilo. Mana Kali na R1.
Na R1. Mechi ngumu sana.
Mechi ya mwisho Mana Kali alimlamba mabao mawili kavu.
Yes.
Je, ile historia tena itajirudia?
Au anaenda kupindua meza.
Sijajua. Au wanaenda kupindua meza R1. Lakini ukiangalia R1 wako vizuri zaidi ya Mana Kali.
Yes.
Kwa sababu R1 naona kwa kila idara yao na wenyewe wanajaa.
Na wameongeza kiungo wa Ghetto Boys Kasi. Sasa hivi anakipiga pale R1.
Anakipiga R1 lakini bado. Sasa hivi ile mchezo ile niliona wanacheza na Chipukizi, Kasi alikuwa anapoteza sana mipira.
Yeah. Mpira.
Ila
Mazoezi.
wako na yule team captain wao Frank, ndio Frank?
Yes, na ni Frank. Frank. Yeah. Yes, Frank.
Mchezaji mzuri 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 sana. Yaani ile ni dhahabu upande wa R1. So wako na yule jamaa anavalia 9 na yeye ni msumbufu kwa mbele.
Yeah.
Kuna yule alikuwa aliyofunga bao la kwanza anavalia 11.
Yeah. Yeah.
Mchezaji mzuri mzuri kweli kweli. Kuna wana ule namba 5 wao alikuwa anavalia 2. Sasa hivi wanapenda kumuita nani Enoki Nonga.
Nonga ya Sadiki.
Naye ni mchezaji mzuri.
Anaitwa Sadiki.
Mchezaji mzuri sana ila ana hasira.
Apunguze hasira.
Akituliza hasira mambo yatakuwa yako vizuri. Ila R1 na Mana Kali wasiende tunawafungaga. Waende wajue tunaenda kucheza mpira. Alafu waangalie performance yao na waangalie performance ya R1.
Yeah.
Nafikiri game itakuwa over zaidi.
Okay.
KM Tetezi Muungano 7, hapo ndo Muungano 7 iko inaenda kuonyesha miujiza.
Muungano 7. Yeah.
Wanapania na wenyewe wafike mbali.
Yes.
Hatujajua ni nini kitakwenda kutokea.
Kwa hiyo hapa tuseme Muungano 7 aliyekuwa anafelisha ni mwalimu. Kwa sababu wamebadilisha mwalimu saizi kidogo wanaonekana.
Na kujipanga zaidi.
Yeah.
Wamejipanga zaidi, wanishajua na wenyewe wataingilia wapi, kama na wenyewe wamepata mdhamini wao kutoka nyumbani, kama na wenyewe wako na mdhamini wao tu ambao anajiinua yuko huko Mamtoni, amesema acha na mimi niwekeze kwa upande wa Muungano 7.
Yeah. Okay.
Hatujajua kuchangana na kufatana na mwalimu waliokuwa naye, alikuwa hana experience yoyote tofauti na kuwafundisha dondi tu, alikuwa anafundisha watu ngumi wapigane.
Yeah. Na hasira nyingi. Yeah, hasira nyingi kila yani amepata kadi nyingi nyekundu zaidi ya wachezaji wake.
Ndo kocha wa kwanza kihistoria Nyarugusu kupigwa kadi nyekundu nyingi, alikuwa ni shetani. Haya, Alliance nafasi wapo nayo ya kuvuka D1 vile vile.
Wana nafasi. Ghetto Boys hii unayoiona. Kwanza hawa wamevuka kwa yani tia maji nyingi sana, papatu papatu za hapa na pale.
Kwa tia maji
Wamekutana na D1 ambaye amepania kurejea kwenye utawala.
kufanya vizuri.
Amepania kwamba hapana, sifa zake zimeharibiwa muda mrefu, inabidi afanye chochote sasa hapa.
Nafikiri kwamba mechi itakuwa nzuri, ila sijui kama nitapata nafasi ya kuwaona kwa sababu ndio siku ambayo timu yangu itakuwa iko on.
Yeah. Ndio siku yenyewe. Yeah. Siku hiyo na mimi nitakuwa D1, ndio nitaenda kuiona. Wewe utakuwa zone ya 14.
Basi mimi nitakuwa zone ya 14 kwa ukaguzi zaidi.
Tutapeana tu matokeo. Yeah.
Fizi Raha Feba.
Fizi Raha Feba ni mechi nzuri. Feba hawana mchezo mzuri. Tuseme wana bahati.
Lakini Fizi Raha na wenyewe wana wachezaji wazuri na wana bahati pia. Watu wasiangalie Fizi Raha, mbona SAD alimfunga. SAD ukiangalia kwenye timu zile tatu zile za zone, labda Mana Kali na
Kwenye ule ukanda wa zone ya 4, SD anafanya vizuri.
Mana Kali hatujajoka kumseti vizuri.
Hajaingia kwenye mfumo.
Akiingia tu kwenye mfumo wa 18 yetu lazima na yeye tumuondolee utawala.
Yeah. Okay.
Ila Fizi Rani sasa hivi wana wachezaji wazuri wale walichukua kule G-Sport.
Yeah.
Wanakuja kufanya kazi, wako na Kongwe Gatuso.
Yeah bana, Gatuso mechi ya Otrwa ni moja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana.
Alinasikia alionyesha kiwango kikubwa zaidi.
Najua assist ya bao ilitoka kwake.
Sio ni mchezaji mzuri. Niliangalia tachi yake siku ile tunapambana nao mchezo wetu wa kwanza kwenye ligi hii.
Yeah. Yeah.
Alivyoingia tu na mabadiliko yakaonekana na kuonyesha kwamba ni mchezaji mzuri sana, anaweza kujipambania.
Yeah. Ni mchezaji mzuri. Yes, kumbe alikuwa
Mechi afanye mazoezi tu.
sehemu ambayo ni basi.
Lakini Alliance ya AFD ni mechi nzuri sana kwa sababu AFD na wenyewe wanajiandaa vizuri kufanya vizuri.
Ni mechi nzuri, mechi ngumu. Wamejiandaa vizuri.
Kwa kauli ya mfungaji bora Amos wa ligi iliyoisha alidai kwamba ili atoke AFD inatakiwa wafikishe mbali zaidi na Mungu akimsaidia achukue kombe.
Amos. Yeah. Achukue kombe.
Na hiyo mara nyingi sana wachezaji wakubwa wenye ndoto kwenye michezo ya aidha mchezo wa mpira wa miguu huwa wakizungumza hili, Mungu anapenda kuwainua zaidi sana kwa sababu anakuwa na matumaini ndani yake.
Yeah. Mungu anawa bless.
Ni mchezaji mzuri Amos, anafanya kitu kikubwa na anaonyesha kile kinachotakiwa yeye kukifanya ndani ya uwanja.
Yeah. Anapambana pia, ni mpambanaji. Yes. Yeah.
Nafikiri michezo yote hii michezo bwana AB3 nitajitahidi kwenda kuona mchezo siku ya Jumamosi.
Hodari Abedroa. Jumamosi ndugu yangu ndo kuna maana kali tena.
Maana kali ila mimi sijaona mchezo, sijawahi kushuhudia mchezo wa Amana Kali na Arawani. Sijawahi
R1 wapo kwenye kiwango chao kizuri.
Ndio. Na wenyewe wanataka na wenyewe wafike wachukue na wenyewe ndoo hiyo.
Wapo kwenye kiwango chao kizuri. Hodari pale lazima aende kwanza, anaenda kuonyesha kwamba kwa nini alichelewa kujitoa Miraki. Hicho ni cha kwanza. Lakini anaenda kuwakilisha ukanda wake ambao timu karibia zilikuwa 6.
Ali 6-4.
Sharp Boys, Fundisho, Onze Rapide zilikuwa 5, maana Sun City hawakuwepo.
Fundisho, Onze Rapide, Miracles, Edar 5.
Amebaki yeye, anaenda kuonyesha kwa nini amebaki. Abe ni bingwa mtetezi right now, na ametangaza mzee Sergius kwamba ili nalo ampe.
Mimi nishawahi kumwambia na kutangaza kwake kote na wachezaji kuwa wazuri, lakini wakikutana na majirani wasiende kucheka.
Yeah. But
Lazima waweke na kwanza waite waganga wengi kwenye kijiji chao, kwa sababu watakuja wengi, watalazwa kwa ajili ya pressure.
kuna pressure zitakuwa nyingi.
Watasema ni ajabu, hii ajabu imetoka wapi? Ni nani huyu amefanya hivi?
Yeah.
Nimeshawaambia sana.
Changamoto ambayo naiona upande wa Abe ni moja, kwamba wanaanza kujiamini kupitiliza.
Na licha ya kujiamini, wanaanza kulewa sifa. Ina kwamba wanaenda kwenye mchezo, asilimia kubwa wanaweka kwamba tunaenda kushinda.
Tunaenda kushinda. Hii ndo imewakosti sana chipukizi. Hii imemkosti sana Baba Juma mpaka sasa hivi yale makali yake sasa hivi amekuwa ni wa kawaida.
Na nilikuwa na mshabiki umoja wa Abei juzi, nilimwambia mkifungwa mchezo mmoja tu timu inavurugika, kiwango kitapotea na mtashuka tena chini.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo kwa kipindi hichi bado mko na nguvu, inatakiwa tumieni nafasi afu muangalie ni nani anaweza kuja kuwaharibia, muachane naye mapema.
Tumieni hiyo nafasi. Yes.
Lakini mkizingatia sisi tuko sawa, sisi tuko sawa, kuna watu wako wanawasoma mpaka leo.
Tuko sawa. Yes. Kwa sababu watu wengine hawalali.
Kuna jamaa mmoja aliniambia timu ya SD huwa tukao tunaielewa. Kuna msimu anaweza akaja na nguvu zaidi, kuna msimu nyingine anakuja kawaida, msimu mwingine anakuja yuko chini sana, msimu mwingine anakuja tena nguvu zinarudi pale pale.
Yeah. Anakuja ni wa kawaida.
Yule mtu kumdhibiti itakuwa inaomba.
Kumdhibiti sio rahisi.
Na ndio maana Dione tulimdhibiti sana. Bilombe naye tunaenda kumdhibiti mpaka sasa. Na tutamdhibiti kweli, tutamdhibiti kabisa.
Kwa hiyo mnaenda kuongeza upinzani wa 5.
Bilombe tutamdhibiti. Bilombe yeye yule ni mtoto wa nyumbani.
Yeah, okay.
Ukimsema Bilombe unamsema SD.
Yeah.
Ukisema Diwani unasema AB3.
Okay.
Ndio ile wanavyokuaga hivi.
Yes, sawa. Tuelekee mwishoni mwa kipindi, tunaenda tunamalizia story yetu hii hapa.
Kwa kipindi.
Finali imepangika kumalizika tarehe 13 mwezi wa 7.
Kama kujatokea majanga.
Kama hakuna kitakachotokea hapa kati. Lakini naamini ulinzi saizi upo hapa kati, imani ipo ya kutosha. Tuiangalie ligi kwa ufupi, soka letu.
Kuna kipi kimebadilika saizi ambacho tunakiona na ukilinganisha na miaka miwili hapo nyuma?
Kwanza niseme timu, kwenye timu zetu kuna baadhi ya vitu ambao wanakwenda kuelewa, ila bado mashabiki ndo hawajaelewa.
Yeah. Sawa sawa.
Ukiangalia kati sana wachezaji wengi wanaelewa kwamba soka inakuwa ndo ni ajira.
Okay.
Sasa hivi ndio maana mimi nasema siku zote Kinoa ana mapungufu kama binadamu, lakini ukiangalia muhula wake, aidha miula yake aliyofanya yuko mwenye nani rais wa chama cha mpira kambini Nyarugusu, kuna mambo mengi ambayo ameyaleta, sisi hapa nyuma tulikuwa tuyajui kabisa, lakini sasa hivi ndio, lakini sasa hivi tunaenda kuyaona.
Yeah. Hatuna na tulikuwa hatuyafanyi.
Kwanza kuthaminisha mchezaji.
Yes.
Leo mchezaji anakuwa ananunuliwa mpaka 500,000, 600,000, 800,000, milioni.
Yeah. Kuna mikataba pia wachezaji.
Kuna mikataba pale. Mchezaji kujijua kwamba ana license yake.
Yeah.
Sawa, natakiwa na mimi niwe na kadi ya kujua tu mimi nikitoka hapa niko huko, nikitoka huko niko, nikuwe na hicho kitu changu.
Yeah.
Vile vile timu majezi, timu zote sasa hivi kucheza miguu peku hamna.
Hakuna
Alafu anaheshimisha sana madaktari. Zamani tulikuwa tuna madaktari, ilikuwa ni sisi wapenda soka, mchezaji akiumia tunaingia, tunaenda kumtoa, tunamtupia nje ili soka iendelee.
mnajikuta mmeingia watu 7, wawili wanatoka huku, wawili wanatoka.
Tunaenda kumtoa mtu mmoja. Lakini sasa hivi madaktari wapo.
Yes.
Vile vile madaktari wanaheshimika. Kila daktari ana jezi, ana jezi na rangi ya timu yake.
Na okay.
Alafu tunaangalia wachezaji wote viato ambavyo vina bei mpaka 90,000, laki.
Yeah. Yeah.
Unaona wachezaji wote wana baa za kufanana, magolikipa wanasimama vizuri, makocha wote sasa hivi kambini Nyarugusu wanasoma.
Yeah. Wanasoma.
Yaani ni vitu vingi tukivihesabia. Upande wa mashabiki ndo bado hatujaelewa, na kutokuelewa kwa mashabiki sio hapa tu, ulimwenguni kote mashabiki huwa hawaelewi.
Mashabiki ni watu wa kupush.
Yaani wenyewe huwa hawaelewi. Mshabiki anakuwa muelewa kama timu yake inaendelea kufanya vizuri zaidi, lakini ikikuja kukorofisha tu inakuwa ni shida. Ila changamoto bado tunayo Nyarugusu ni upande wa mareferees. Upande wa mareferees na kuongezewa kiwango kikubwa na nini, lakini bado wana changamoto kubwa. Nashindwa kuelewa kutokusimamia sheria ipasavyo, aidha walirogwa na nani?
Yes. Mimi sometimes huwa sitaki mimi sipendi kuzungukaga kwenye maneno. Ano. Upigaji wa filimbi wa Jemba haujawahi kunibariki.
Kweli.
Yaani sijawahi kubarikiwa na upigaji wake wa filimbi. Jemba ni mtu ambaye huwa anajisahau sana akiwa uwanjani. Mechi ya SD Makabe, unalaumiwaje na timu zote mbili?
Makabi kulaumu SCD.
Timu imefungwa inakulaumu, timu imefunga bado inakulaumu. Kuna namna kwamba kuna kitu huwezi au kuna namna unashindwa kujisimamia. Kwa sababu mwisho wa siku kama ni kuwabeba watu, uonekane uliubeba upande mmoja. Sasa unabebaje watu wawili kwa mpigo? Ina maana ni wewe tu umeshindwa kusimamia kile ambacho unakifanya. Hajawahi kunibariki. Upigaji filimbi wa Shabani Shebe huwa anaanza vizuri dakika za mwanzo. Ikifika tu dakika ya 70 kila mechi lazima apaniki. Shida ni
Ni kujua zaidi.
tuna Modest ambaye ndo refa anayeongoza kugombana na mashabiki, anasusia mchezo, upande wa waamuzi inabidi wa update hili swala. Kuna mareferees ambao walikuwepo, timu ilikuwa kubwa, lakini wameshindwa kufikiwa. Wengine wameshindwa kufanya kazi, wameacha. Wanatoa sababu, lakini hizi zingine sio za msingi.
Mtu unasikia anakuambia mpaka rais wa chama atoke madarakani ndo mimi narudi.
Hizo sio sababu za msingi. Mimi naona hizo ni sababu nyingi ni za kitoto. Wanaleta chuki za zamani
Chuki za nyumbani wanaleta kwenye soka.
za nyumbani wanazileta kwenye soka. Hizo ya tuone pamoja na tunajua hata kipindi hicho shirikisho tulisema sema sana, wameamua kubadilika, wamekubali, na naamini waamuzi one day na wenyewe watakuja Utakuja kubadilika.
Badilika
Audrey alianza na kiwango cha chini sana, lakini ni miongoni mwa referees ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
na wanajisimamia.
Pamoja na kupitiwa na baadhi ya matukio, lakini wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri sasa hivi. Bukuru naye anapotea potea sasa hivi. Na
Bukuru kuna mamechi huwa anapotea, lakini kuna mechi zingine anajisimamia. Ila mimi kuna siku nilifanya naye mazungumzo, aliniambiaga kwamba katikati ya uwanja kuna maneno ambayo wanakuwa wanaambiwa, na yale maneno yale wakiambiwa na wale wachezaji huwa inawatia hofu sana.
Okay.
Na hofu yao wakija kuangalia nje ya uwanja hakuna zile nguo za wamalikia ambazo zinazunguka zunguka pale, wanajua muda wote hapa kitanuka.
Hakuna basi. Ana kitanu.
Lakini akiona zile nguo za wamalikia, wale ndugu zetu wanakaa juu ya store center 1 kule, wanaelewa moja kwa moja hapa, hata kama nikifanya hivi ni lazima usalama utakuwepo kwa upande wangu.
Basi nipo salama. Sawa sawa.
Ila na yeye naona anajitafuta.
Okay.
Bukuru huwa anapiga firimbi na anakuwa anatafsiri sheria moja kwa moja, hili liko hivi, hili liko hivi.
Yeah.
Na mimi naona sasa hivi Boni Day anakamata nafasi kubwa sana, yeye kama kiongozi mkuu wa marefari.
Bonide mwenyekiti wa marefari.
Si vyema kisheria, lakini kiongozi ni mtu ambaye anatoa oda na maelekezo.
Yeah. Maelekezo, unasubiria ripoti ofisini.
So ndiyo wewe ukiharibu, hakuna ambaye atakuja kusema wewe ni kiongozi.
Nani waseme?
Natakiwa wewe ndo waseme wale wanaoharibu. Sasa hivi yeye anajiweka nafasi kubwa sana kupiga filimbi, ila tunaviona sana kambini zile big match ndio anatakiwa kiongozi apewe, lakini hizi mechi tu zingine za kawaida kama ile ya Jumapili ni vizuri, kwa sababu ilikuwa big match, ili wale ambao wanamwangalia yeye, wale ambao anawaongoza wajifunze kupitia yeye jinsi mtu anavyopiga filimbi big match.
Yeah. Ile ni big match. Wajifunze. Kuna mtu nilimwambia siku hiyo kwamba hii mechi Boni Dee alijua aichukue. Akaniambia kwa nini no? So unajua ndio kiongozi wa marefa.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza jina na nafasi yake vitampa hofu na ataisimamia hiyo mechi vizuri. Na kweli ameisimamia vizuri. Unajua kuna zile hofu tu na paniki, pressure ya mechi, mashabiki yeye anawabeba, lakini no, kuna ni mapungufu yalionekana siku hiyo ni ya kawaida sana.
Za wachezaji, mashabiki na nini.
Ni vitu ambavyo vipo. Sema kuna namna vibendera hao wawili vibendera walitaka kumfelisha pia.
Subiri hili swala tuliandae vizuri, tutakuja kulizungumzia zaidi sana kiundani upande wa mashabiki.
Tutakuja kuzungumza kiundani. Yes,
Upande wa mashabiki na upande wa waamuzi wa wakati na wasaidizi wao.
na waamuzi. Yeah. Yeah. Kwa kufikia hilo bana, tuseme sisi hatuna la ziada siku ya leo.
Tugusie kimataifa kidogo, sheria ambayo imekwenda kupitishwa na FIFA sasa hivi na inafanya kazi Europe.
Yes, ya FIFA imeanza kufanya kazi hiyo.
Mchezaji wa Spain yule nani Rodrigo, mchezaji wa Man City amepigwa faini ya kupoteza mchezo kwa kwenda kuzungumza na refari wakati yeye sio nahodha.
Yeah. Ya kupoteza mchezo. Kuzungumza na refari.
Sasa hivi FIFA imekuja na sheria, anayeruhusiwa kuzungumza na refari katikati ya uwanja ni nahodha peke yake.
Kwamba ni captain tu.
Lakini
Ile kuandamwa na wimbi la wachezaji wameacha.
Nyarugusu sijue kama litawezekana kwa sababu hata mashabiki wanapenda kuzungumza na refari. Haya bwana, acha si tuachie hapa.
Wakifanya
Mambo ni mengi sana Raston.
yeah. Tunajiandaa bana kwenye hatua ya mtoano ya Kasaco TV Cup, kwa hiyo usiondoke, hakikisha umesubscribe channel ya kwetu ili kupata update ambazo zote zitakuwa zinatolewa. Mimi naitwa Raston Fuji, asante kwa ambaye umekwisha kusubscribe. Na mtu wangu hapa mwingine karibu,
Sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua.
Vladimir Putin.
Ukimalizia hivyo utakuwa umependeza zaidi.
Tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Asante.
Kasaco TV, we make it happen.